Alright, mtazamaji wa SNS, niko na Chuchu Hans leo walikuwepo hapa Sinza. Mambo Chuchu?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Na mtoto ndo sababu ya Ray kutokumwona hapa leo au nini?
Yeye amekaa na mtoto zamu yake.
Kwamba ni nini? Maana tunaamini mkiwaga mna majukumu lazima mtaajiri mfanyakazi awe anamlea mtoto. Hii inakuwaje kwenu?
Mfanyakazi yupo, lakini baba yake hamwamini mfanyakazi 100% tuseme. Anajiamini zaidi akikaa na baba yake au mama yake, yaani mmoja wapo akikaa naye. Na ndio maana unakuta kipindi ambacho mtoto ni mdogo nilikuwa nakaa naye mimi. Umeelewa? Yeye alikuwa anaenda kwenye event ambazo tunaitwa pamoja, na sasa hivi ananisaidia kwa sababu mtoto sasa hivi ni mkubwa. Yes.
Speed yako kwenye series ni kubwa, I mean kwenye filamu za kawaida ni kubwa sana kuliko kwenye series. Hii ni kwa nini?
Amna, kote kote najipanga, ni katika mipango tu ya kupanga na target zako ni nini. Ndio maana mtu unakuwa labda unaweza kushoot movie sasa hivi afu baadaye unashoot series hivyo, ila kote kote nipo.
Bongo Movie sasa hivi mmeanza utamaduni wa kuuza movie kwenye application na mmeacha ule mfumo wa kuuza kwenye CD kama tulivyokuwa tunazoea zamani. Wengi wanaamini kwamba labda itakuja kuleta mapinduzi na kulipa zile kufidia zile gharama ambazo mmekuwa mkizitumia katika kutengeneza movie. Kwa hiyo ilikoje?
Sijawahi kulifikiria hilo bado, kwa hiyo nitashindwa kulizungumzia kiundani kwa sababu bado sijajua bado faida yake inapatikana vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikianza utaratibu nadhani nitaweza kuliongelea vizuri zaidi.
Kwa maana hiyo kwamba bado nyinyi mnaamini mfumo wa CD katika mauzo ya movie zenu.
Siwezi jibu chochote kwenye hilo.
Wewe movie zako sasa hivi unauzaje?
Sasa mpaka ubalance kitu. Kwa hiyo
Unauzaje movie zako?
mimi bado sijatoa movie kwa sababu nilikuwa nalea, kwa sababu nilikuwa sijafanya bado movie ambayo ya mwisho ndio pale soko ambalo kidogo watu hawaja movie wamestop na vitu kama hivyo. Yes. Kwa hiyo na kazi zangu ambazo zipo ndani bado sijazinani. Kwa hiyo nikifikiria nitaweza kuliongelea zaidi.
Okay, hivi labda Chuchu unaamini una mtoto na una ndoto nyingi sana kwa mwanao. Na leo hapa umekuja kutazama watoto ambao tayari tulivyosema ni yatima na nini. Labda ukiwa unaangalia, kwa sababu naamini umepitia vitu vingi sana kwenye maisha, umeexperience vitu vingi sana mpaka leo umekuwa ni mzazi. Vitu gani labda vinaendelea sasa hivi, especially labda kwenye mitandao, kwenye industry or whatever, hutaki kabisa mwanao aje avifanye?
Mimi ninachokifanya kwangu ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu amjalie mwanangu akue kwenye maadili ambayo yanahitajika, amjalie. Yani hivyo mimi namwombea tu kheri mtoto wangu, lakini sijamwekea mipaka kumwombea kitu fulani, kumwambia Mungu nataka kitu fulani. No, namuomba Mwenyezi Mungu vile alivyotaka yeye mtoto wangu aishi, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie wepesi katika hilo na kumnusuru na husda na vitu vingine, vitu kama hivyo. Mzazi siku zote anamwombea mwanae heri. Yeah.
Nakumbuka na mimi nasema kwamba Instagram yako unatumia jina la Chuchu Hans Kichuna. Hichi kitu waga kinaniumiza sana kichwa. Kichuna kwanza maana yake nini?
Kichuna ni kimtu kizuri kizuri yani. Unajua kama vile yani kimtu kizuri yani kishunushunu, ni msemo wa Kitanga.
By the way ni Mtanga eh?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo unajikubali kwamba uzuri na nini ndio maana ukajiita Kichuna.
Alhamdulillah, kwa mimi mwenyewe najikubali sana tu.
Ndio maana ukaamua kujiita mzungu wa Ray, kwa sababu naona sana hashtag zinatembea sana mzungu wa Ray, mzungu wa Ray.
Hilo Ray ndo napenda kuniita mzungu wake. Ameamini mimi ni mzungu kwake.
Okay. Hivi kipindi kile inatoka ile skendo ya kunywa maji na nini, ilikuwaje hali nyumbani kwanza?
Amna, kawaida tu.
Kweli? Wewe labda iko kuathiri watu walivyokuwa wanazungumza vibaya. By the way, kwa sababu naamini ni issue ambayo ilikuja na deal, tukaona alipata endorsement pale, alikuwa balozi, kuna maji alikuwa tayari, ni kutokana na ule mchongo. Labda kwa hali wewe ulikuwa ukiona vile mitandao ikimzungumzia vibaya mumeo, ulikuwa una feel nini?
Mimi nishazoea kwa sababu tangia kipindi hicho Ray alikuwa anazungumza vibaya. Yeah, kwa hiyo ni nani nishajua kwamba kuna watu wanaongea mabaya tu kwa mtu. Yeah, kwa hiyo nishazoea hiyo hali, na ukishakuwa maarufu siku zote ulikubali lote inabidi uliface na ukubali. Muhimu ni kujielewa unataka nini, unaenda wapi. Yes, hivyo. Lakini ukisema ufuate vitu ambavyo kila mtu anaongea, unaweza hata usitoke kwako. Yes.
Mmekuwa ni watu ambao hamjichanganyi sana. Nimeshangaa by the way leo kukuona hapa kwa sababu kuna premiere nyingi za movies zinafanyika, lakini kumuona Ray na Chuchu ni kitu kigumu sana, especially kwa wasanii wenzao wanaokuwa wanafanya premiere. Hii ni kwa nini?
Amna, mimi kipindi ambacho sionekani kusema kweli nilikuwa tu na majukumu ya kumlea mtoto, kwa hiyo inabidi nisiwezi kujigawa vitu vile kwa wakati mmoja. Maana mtoto alikuwa anahitaji uangalifu kwa sababu alikuwa ni mdogo. At least sasa hivi bado ni mdogo, lakini at least sasa hivi. Yes, mtoto mkononi huwezi kunani, kwa sababu vitu vipo na vinaendelea kuwepo. Nitatokea. Yes, kwa mtaniona sana, nitaonekana sana tu.
Ray anaogopa mwanae asije akanyakuliwa na manyakunyaku, na hii ni kauli ambayo aliongea mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram. Manyakunyaku, unaamini, nimefuatilia tafsiri ya manyakunyaku ni wale madada ambao unajua zile wanaweza kaja kumchukua mwanao hivyo, anaamini hivyo kuna manyakunyaku Bongo kutokana na mtoto wake nini namkubali ni mzuri na nini. Hii kwako ikoje?
Siwezi kuiongelea hiyo, sio atajibu Ray.
Kwa nini afu ni mwanao?
No, simeandika yeye. Kwa hiyo yeye ndo anajua alichokiandika, anajua alichokimaanisha. Kwa hiyo siwezi kumjibia mimi.
Yeah.
Kwa kiasi gani labda unamlinda mwanao kumwepusha na mambo ambayo labda mmeo ameongea?
Namwombea Mungu, namtolea sadaka kwa niaba yake. Hivyo namtanguliza Mungu kwenye kila kitu cha mtoto wangu. Yes.
Chuchu bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Labda tumalizie kwa hili, unasema kwamba ulikuwa unalea, right now umerudi, so tutegemea labda movie au anything kutoka kwako?
Ya kwanza napatikana kwa mtoto ambaye anahitaji kwenye kazi, niko tayari. Na pili wategemea vitu vingi kutoka kwangu. Nimejipanga sana tena, maana nilikuwa nina uchungu, niko ndani na leo afu tunafanya kazi. Kwa hiyo wategemee mazuri sana kutoka kwangu. Yes.
Swala la kizushi ni sini gani labda uweze ukacheza kabisa hata uliposhinga ngapi?
Mimi sina yote nacheza, mradi mapatano. Yes. Na ujumbe ambao natakiwa niwakilishe unategemea. Yes.
Asante kwa time yako, Chuchu.
Okay.
Alright, nilikuwa napiga mastori na Chuchu Hans. Kama unavyofahamu huyu ni mke wa Ray Kigosi. You already nominated Chris Favors. SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.